Wala usiumize kichwa ukijiuliza kwamba imekuwaje kuwaje Sahil akapona mara baada ya Mr. Kipombogo kumng'ata ama kutafuna shingo yake. Na wote tunafahamu kabisa kwamba ni wanachuo wengi wamedondoka ama wamepoteza maisha yao pindi tu Mr. Kipombogo alipoweka meno yake kwenye shingo zao. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Mr. Sahil. Sahil ameonekana kuwa mtu wa ajabu kidogo hadi Kipombogo ameshindwa kujiuliza ni yupi ambaye anaweza akampa majibu Mr. Kipombogo kwamba huyu Sahil ni mtu wa namna gani, damu yake ni ya aina gani. Sasa usijali, nitakujuza kile kinachoendelea kwa Mr. Sahil. Nitakwambia Sahil Mahiri ni nani, ni kwa nini Mr. Kipombogo ameshindwa kabisa kuwa vizuri pindi alipoweza kutafuna ama kuonja ladha ya damu ya Mr. Sahil Mahiri. Sasa niite Anova na hii hapa ni Anova Films. Subscribe kwenye channel hii, lakini pia usisahau kushare video hii, lakini itakuwa ni vema pia kama utagonga neno like. Sasa kitu ambacho nimekuambia nitakwambia hapa hapa channel hii, nitakujuza ni kipi kinachoendelea kwa Mr. Sahil Mahiri kiasi cha kumfanya Mr. Kipombogo aanze kuogopa, aanze kuwa na wasiwasi kwamba huenda labda kuna viumbe vingine ambavyo vilitengenezwa kama yeye, huenda kwamba kuna kitu kingine ambacho kina nguvu kama alizonazo yeye. Kwanza tuanze na kitu kikubwa kilichoweza kuwafanya watu wengi washangae, lakini nafikiri wengi hawajagundua kwamba Sahil Mahiri kuna namna baada ya kung'atwa ama kunyonywa damu zake na Mr. Kipombogo tayari akili zake ni kama zimekuwa sawa. Yani kifupi ni kwamba kuna namna Mr. Sahil alikuwa ameondokana na ule utaila wake kwa muda mfupi. Kama uliweza kushuhudia maneno ama majibu aliyokuwa akiyatoa kwa Belinda mpenzi wake, yalikuwa ni majibu ya shit, majibu ya kejeli, majibu ya dharau, kama vile ni mtu ambaye ana akili zake kamili kabisa. Nafikiri kwamba hiki kitu mtakuwa mlikigundua, lakini kama hujagundua, nafikiri hii ni sehemu sahihi kabisa ambayo nitakujuza ni kwa nini Mr. Sahil Mahiri baada ya kunyonywa damu zake na Mr. Kipombogo na hatimaye ameweza kurudi tena mara baada ya Kipombogo kushindwa kabisa kujua na kutathmini kuhusiana na ladha ya Mr. Sahil Mahiri ama ladha ya damu ya Mr. Sahil Mahiri. Ni kwamba Mr. Sahil Mahiri ana uwezo fulani hivi ambao mtu pekee mwenye majibu ya nguvu zake sio mwingine ni Mr. Mavumba pamoja na Kama Ramadhani Kama. Hawa watu ndo wenye majibu ya maswali ambayo mnajiuliza. Lakini pia nina kitu ambacho nimefikiria na nina kitu ambacho nimejaribu kuchunguza na nimegundua kabisa kwamba huenda majibu yao yanaweza yakarandana na majibu yangu. Kitu ambacho nataka kukifahamu ni kwamba Mr. Sahil Mahiri sio binadamu wa kawaida. Sijasema kwamba sio binadamu wa kawaida, hapana, lakini kuna kitu ambacho kiliendelea kama jinsi ilivyokuwa kwa Mr. Kipombogo. Kipombogo alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, lakini ilitokea siku moja alipata shida kiafya, moja kwa moja akapelekwa hospitalini. Sasa kule hospitalini alikopelekwa tayari alikuwepo Dr. Mavumba ambaye alikuwa na kikundi chake. Sasa kikundi chao kilikuwa kinajihusisha na kufanya majaribio mbalimbali ya watu, yani viumbe fulani hivi vinatengenezwa kupitia kemikali ambazo zilikuwa zikijaribiwa kwenye miili ya watu. Sasa Kipombogo kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifanyiwa majaribio hayo. Sasa ikawa ni bahati mbaya kwa upande wake, majaribio hayakwenda sawa. Mwisho wa siku kikaja kutokea kiumbe cha ajabu kama Kipombogo, kama jinsi tunavyoweza kuona jinsi anavyoweza kubadilika. Sasa hivyo hivyo kwa Sahil Mahiri, nafikiri kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwenye mwili wake. Ni kwa nini nasema hivyo? Hebu yatazameni macho ya Kama Ramadhani Kama, lakini kumbukeni maneno ya Kama Ramadhani Kama, jinsi ambavyo anajua kupata maono, ana uwezo wa kuona kwamba mjukuu wake yuko hatarini. Ni kwa nini? Kama mzee sio wa kawaida, je, unafikiri kwamba Sahil Mahiri atakuwa wa kawaida? Na kama mzee hayupo, ameamua kuondoka na anatambua kabisa kwamba kijana wake ni kichaa, anahitaji ulinzi, kwa nini aliamua kuondoka? Kitu ambacho kinanifanya niamini kwamba Sahil Mahiri sio binadamu wa kawaida. Na kitu ambacho ninataka nikwambie kwa wakati huu, hiki ni kitu ambacho kinakwenda kutokea episodi ya 12, ni kwamba Mr. Kipombogo alishaomba kabisa madaktari, daktari fulani hivi aje apime kundi la damu la Sahil Mahiri. Sasa hatoamini kitu ambacho atakwenda kuona. Kiufupi, kundi la damu la Mr. Sahil Mahiri halipo. Kama jinsi ambavyo sisi binadamu makundi yetu huwa tuna kundi A, huwa tuna kundi B, lakini huwa tuna kundi O. Sasa Sahil Mahiri kwake ni tofauti, hana kundi lolote. Hiki ni kitu ambacho kitamfanya Mr. Kipombogo azidi kuchanganyikiwa na kufuatilia zaidi ni kipi ambacho kinaendelea kwa Mr. Sahil Mahiri. Lakini Unatakiwa ujue kwamba kuna faida na hasara za Mr. Kipombogo kupima damu ama kupima aina ya kundi la damu la Sahil Maili. Kwanza kabisa atakwenda kujua kwamba Sahil Maili naye sio mtu wa kawaida, kitu ambacho kitamfanya ajue kwamba Sahil Maili ana uwezo wa kumsaidia kuhusiana na tatizo lake. Hicho ndo kitu ambacho nimekizungumza hapo awali, kwa sababu damu yake pindi alipoinyonya ilionekana kureact, japokuwa haikuwa na msaada au mchango mkubwa kwa upande wa Mr. Kipombogo, na Kipombogo tuliweza kushuhudia kwamba aliamuru waweze kumtupa Sahil Maili, lakini Sahil Maili aliweza kupona. Sasa Kipombogo sidhani kama ameshamuona Sahil Maili kwa wakati huu. Kama atagundua kwamba Sahil Maili alinyonywa damu lakini shingo yake bado haina zile alama, yani kifupi ni kwamba alama za mng'ato wa meno ya Mr. Kipombogo kama hayataonekana kwenye shingo ya Sahil Maili, hii itakuwa inatujuza kabisa kwamba Mr. Sahil Maili ana uwezo ambao Mr. Kipombogo anao. Yani kifupi ni kwamba wote wana uwezo ambao unafanana, lakini ni vile tu matumizi yake ni tofauti. Kitu kama hicho hapo, nafikiri kwamba Mr. Kipombogo atakwenda kuigundua. Nafikiri tuachane na haya yanayoendelea kwa Kipombogo pamoja na Sahil Maili. Vipi tukizungumzia kuhusiana na haya mauaji yanayoendelea hapa chuoni? Wote mimi, wewe na wale wanaotazama tamthilia ya Lamination tunajua kabisa kwamba mtu anayehusika na hivi vifo sio mtu mwingine ni Mr. Kipombogo. Unafikiri ni kipi ambacho unashauri waweze kukifanya wanachuo ili kuweza kuepukana na hili tatizo, kwa sababu hili ni tatizo ambalo linawafanya wawe na hofu, kitu ambacho kitawafanya hata masomo yao wasiweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia nimeshaanza kuona kwamba kuna wanachuo wameanza kupata hofu na wanawaza labda suluhisho ya pekee ni kuweza kuondoka hiki chuo, lakini kuna wengine wale wajanja zaidi wamesema kwamba suluhisho ya pekee ni kuweza kupambana na hili janga, kumtafuta huyu mtu anayehusika na haya mauaji. Nafikiri kwamba huyo mtu nimpongeze kwa sababu ni wazo zuri, lakini kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba kwenye hiyo vita hiyo inayokwenda kutengenezwa kwenye episodi zinazofuata ni kwamba adui ambaye wanakwenda kupigana naye ni yule ambaye ni mkuu wao, yani kifupi ni kwamba wanaishi naye, na hakuna kitu kibaya kama kupigana na adui haumjui, lakini huyo adui yako yeye anakufahamu vizuri kabisa na anaishi na wewe. Hicho ni kitu kibaya zaidi nafikiri wanakwenda kukipitia, lakini nafikiri kuna namna wanaweza wakafanya kumgundua muuaji. Tumemwona askari ambaye ameonekana kuanza kujua tatizo linaloendelea, kwa sababu wote walikuwa wakiamini kwamba ni matatizo ya kiafya tu, labda kuna ka ugonjwa kamesambaa chuoni kanapelekea haya mauaji ya baadhi ya wanachuo. Lakini askari mmoja ambaye ametumia akili kubwa kwa mujibu wa uwezo wake ametueleza kabisa na amewafumbua akili wanachuo watambue kwamba mtu anayehusika na haya mauaji sio mwingine zaidi ya binadamu kama wao, lakini ni vile tu binadamu sio wa kawaida, kwa sababu imeonekana kuna baadhi ya sumu zilizogundulika kwenye mwili wa maiti iliyopatikana. Sasa kitu cha msingi zaidi kwa huyu askari, nafikiri kwamba amefanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini je, ulishawahi kujiuliza kwamba ni kipi ambacho kinakwenda kumtokea episodi inayofuata? Sasa kaa hapa hapa nitakujuza ni kipi ambacho kinakwenda kumkuta episodi inayofuata. Hebu tazama jinsi ambavyo Mr. Kipombogo alimwangalia na kumtazama askari huyo hapo. Nafikiri kutakuwa na usalama.